Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Aizin almushahidin alkiramin asidi wassada wa aizin almutabiina ashurafa fi kulli anhai alalam wa fi baladna alhabiba aljaziratu alamni wassalama jamhuriyatu Tanzania almuttahida. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Ndugu zangu, kama ilivyo kawaida yetu na kama ilivyo ada yetu, kwa mara nyingine tena tunakutana katika kipindi chetu hichi adhimu, kipindi ambacho kinahusiana na masuala ya uchambuzi wa mambo mbalimbali yanayohusu masuala ya siasa, lakini pia masuala ya diplomasia duniani. Lengo, madhumuni na shabaha ni kukujuza kwa yale ambayo yameshika hatamu katika vyombo vya habari, lakini pia yale matukio muhimu yanayoendelea kujiri katika ulimwengu wetu. Tukisalia masikio yetu na fikra zetu pamoja na macho yetu ndani ya ulimwengu wa Mashariki ya Kati, na hii ni kutokana na vita ambavyo vinaendelea kila mara, vinaendelea kila wakati, lakini pia ni vita vya muda mrefu, vita ambavyo kwa sasa vinakadiriwa kuwa na zaidi ya mwezi mmoja. Vita hivi vinakuja kuamua na kutengeneza historia ya pekee, ni nani atakayeibuka mbabe wa Mashariki ya Kati, lakini pia ni nani atakayejiunga na wengine kuwa superpower in the world, atakayejiunga na Urusi, atakayejiunga na Mchina, atakayejiunga na India, atakayejiunga na Pakistan, lakini pia atakayejiunga na Marekani, atakayejiunga na Ufaransa, lakini pia atakayejiunga na Ujerumani pamoja na Mwingereza. Katika vita hivi tumeshuhudilia kwamba kwa kadri ambavyo siku zinavyokwenda ndivyo ambavyo vita vinazidi kuhama kutoka katika kushambulia basic za kijeshi na kwenda kushambulia miundombinu ya watu. Na hivi leo tunashuhudilia kwamba mashambulizi yaliyofanywa na Marekani pamoja na Israeli yamekwenda kushambulia miundombinu ya madaraja, kuvunja madaraja ambayo yamekuwa ni kiunganishi baina ya Iran, mikoa ya Irani na mikoa mingine. Lakini pia tumeshuhudilia takriban shule 600 tayari zimekwisha shambuliwa, kiasi kwamba serikali ya Iran imepitisha mkakati maalum wa kufunga shule hizo na watu kutokwenda masomoni, na badala yake watu watasoma kwa kupitia njia ya mtandao. Lakini hapa kuna jambo kubwa sana la kuweza kujifunza, ni kwamba Iran kuonyesha kwamba ni superpower in the Middle East na kuonyesha kwamba vita hii walikuwa wamejiandaa kwa muda mrefu, kwani hadi sasa tunavyozungumza ni kwamba hatujapata kusikiliza kwamba Iran inaomba msaada wa chakula tangu vita vimeanza. Hatujapata kusikiliza na kuona kwamba Iran inaomba msaada wa madawa au msaada wa madaktari. Hatujapata kuona kwamba Iran imekatikiwa na msaada labda wa chakula. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hawa walikuwa wamejiandaa na vita hivi katika nyanja za aina zote. Walikuwa wamejiandaa kupitia vita vya silaha, kupitia vita vya rasilimali watu, kupitia vita vya afya, vita vya kiuchumi, lakini pia vita vya chakula pamoja na vita vya madawa. Ndio maana mpaka leo unaweza ukaona tangu vita vimeanza mpaka leo wanaweza kujisimamia wenyewe bila kuhitaji msaada wa aina yoyote kutoka katika taifa lingine. Lakini pamoja na kwamba wameshambuliwa katika shule hizo takriban 600, lakini mashambulizi ya Marekani pamoja na Israeli yameelekezwa katika upande wa kushambulia vituo vya afya, jambo ambalo pia liko nje ya kanuni za Umoja wa Mataifa, nje ya kanuni za kivita ndani ya Umoja wa Mataifa. Na ndio maana sasa utaona kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anawahusia maswahaba zake waliokuwa wakienda vitani, utaona kwamba aliasisi misingi ya haki za binadamu, lakini pia misingi ya haki za mazingira. Akawa anawahusia kwamba la taktulu shaykhan fania, msiende mkaue wazee, wala taktulu almarid, wala msiende mkaue wagonjwa, wala taqta'u alashjar, wala msiende mkakate miti, wala taktulu alhayawan, na wala msiende mkaue wanyama, wala taktulu alatfal, na wala msiue watoto, wala taktulu nisa, wala msiende mkaue wanawake, wala taktulu rijalu dini, na wala msiende mkaue watu ambao Kazi yao ni kutangaza dini katika maeneo yao, na ndiyo uhusia huo walidumu nao masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati walipokuwa katika mapambano yao. Hii maana yake ni kwamba Iran pamoja na mashambulizi ambayo inayoyafanya katika nchi ya Israeli, ikiwa kama ni sehemu ya kulipa kisasi, hakuna hata siku moja wameweza kushambulia eneo isipokuwa watatoa kwanza taarifa kwa wakazi wa eneo lile ili waweze kuondoka katika maeneo hayo. Lakini pia Iran mashambulizi yake yamekuwa ni mashambulizi ya kimkakati zaidi, kwa sababu yanalenga kudhoofisha miundombinu ya kiuchumi katika taifa la Israeli. Ndio maana utaona wanapiga katika maeneo, wanashambulia katika maeneo ambayo ni maeneo ya kimkakati, kama vile eneo la mafuta, kama vile maeneo ya makambi ya jeshi, lakini lazima watoe taarifa kiasi kwamba hata madhara ambayo yanayochukuliwa leo ya Israeli pamoja na watu wake, watu wamekuwa wakikumbwa na madhara machache sana kulikoni vile ambavyo ilivyokuwa inatarajia, kwa sababu tangazo baada ya kutoka wao hukimbilia katika malaji atahtia, yale makambi au miji ya chini ambayo walioiandaa kwa muda mrefu. Sasa vita hivi vimekuwa vinahama kutoka katika sehemu moja na kwenda katika sehemu nyingine. Maana yake ni kwamba kila mmoja anataka kuhakikisha kwamba anamdhoofisha mwenzake. Lakini pia mashambulizi haya ambayo yamekuwa yakitekelezwa na vita hii, kwa kadiri ambavyo inaendelea ndivyo ambavyo imekuwa inatanuka. Ikumbuke kwamba Israel wakati anafanya mashambulizi nchini Iran, lakini wakati huo amepeleka jeshi kwenda kupigana na Hizbullah katika nchi ya Lebanon, na amekuwa pia akifanya mashambulizi makubwa na mazito, na hata inazungumzwa kwamba amekuwa akitumia mabomu ambayo yanahusikana na sumu. Lakini pia pamekuwa kuna mashambulizi makubwa sana ambayo yamekuwa yakielekezwa sasa katika nchi ya Israeli kutoka katika pande tofauti tofauti, kutoka katika pande ya Irani ambayo yuko mbali, lakini pia pande ya karibu kutoka Yemen kwa wanajeshi wa Houthi katika vikosi vya Houthi, lakini pia amekuwa akipata mashambulizi kutoka Lebanon, kutoka katika vikosi vya Hizbullah. Unaweza ukaona namna gani mgogoro huu kwa kadri ambavyo siku zinavyokwenda ndivyo ambavyo unavyozidi kutanuka, kiasi kwamba hata wale ambao waliokuwa hawapo tayari wanaanza kuingia na wenyewe katika mgogoro huu. Lakini wakati huo Mchina amepeleka meli kubwa sana, shehena ya meli kubwa sana ya makombora ya balastiki, takriban 700. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ni kuendelea kumpa uwezo Iran wa kuweza kutumia makombora haya ya balastiki kwa kiasi cha miezi 3 mfululizo bila kupumzika. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba mgogoro huu kwa kadiri ambavyo unavyotanuka ndivyo ambavyo nguvu zinaongezwa ili kuongeza muda kwanza, kwa sababu ya kudhoofisha. Yaani ni kama vile mfano leo tunazungumzia kwa nini Urusi hataki kuimaliza vita mapema, vita ya Ukraine mapema, ni kwa sababu lengo la Urusi ni kuzitaka kuzinyonya na kuzidhoofisha nchi za magharibi. Kwa maana nini? Kwa maana wao watatumia muda mwingi kuagiza silaha, watatumia muda mwingi kutuma misaada, lakini unavyoagiza silaha ni tofauti na ambavyo unavyozalisha silaha. Kwa kadiri ambavyo unavyotuma silaha zako kwa wingi, maana yake ni kwamba ule uzalishaji unakuwa ni mdogo, na ndivyo ambavyo Marekani pia ameweza Rais Donald Trump aliweza kumlaumu Rais Joe Biden kwa sababu ya kuagiza silaha nyingi, halafu wakati ambapo anapokuja yeye kuhitaji, maana yake tayari anakuta kwamba hazina yake haitoshi kupigana vita vya muda mrefu kutokana na silaha ambazo amefanyaje, kutokana na silaha ambazo amezipeleka kule. Lakini wakati huo huo, wakati silaha hizo zinapelekwa, uwezo wa kuzalisha mfano wa silaha ulizotoa msaada unakuwa bado uko ni mdogo, yaani haiwezekani uzalishe wingi wa silaha kwa kiasi hiko. Sasa unaweza ukaona kwamba moja kati ya sababu zimezopelekea Marekani kuwa ni dhaifu katika vita hii ni kwa sababu ya kuwa na wimbi dogo la silaha ambazo silaha nyingi ameagiza kule. Lakini pia moja kati ya sababu ambazo pia zimepelekea nchi za Umoja wa Ulaya NATO kushindwa kutuma silaha zake kwa wingi au kuingia katika hii vita, maana yake ni pamoja na upungufu Wa kiuchumi, udhaifu wa kiuchumi, lakini pia ni pamoja na upungufu wa silaha ambazo walizokuwa wanategemea. Lakini wakati huo huo tumepata kuzungumza mara nyingi sana kwamba hakuna katika historia Marekani ameweza kupigana vita akiwa peke yake na akaweza kushinda, bali hutegemea mara nyingi sana hutegemea misaada kutoka katika nchi za NATO. Lakini pamoja na kwamba Rais Donald Trump alitaka kuja kujifahiri na kuwazodoa na kuwadharau nchi za Ulaya, hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu alitaka hawa wadhalilike, wa Marekani wadhalilike kwa kupitia huyu mtu mwenyewe, kwa kupitia mtu wao wenyewe ambaye ndiye atakayekuja kuwaungua, kuujulisha ulimwengu kwamba Marekani ni nchi ya namna gani, ni taifa la namna gani, siasa yake zikoje, siasa za ndani, lakini pia siasa za nje. Na hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kwa Irani atakavyoendelea kuvumilia vita hivi kwa muda mrefu, ndivyo ambavyo atakavyokuwa anakuja kujitengenezea ushindi. Kwa kadiri ambavyo atakavyokuwa anaipeleka vita hivi kwa mkakati taratibu, ndivyo ambavyo atakavyokuja kujitengenezea ushindi. Kwa sababu gani? Kwa sababu taifa la Marekani limekuwa likikabiliwa na changamoto za siasa za ndani, lakini pia likikabiliwa na changamoto za siasa za nje, siasa zake za kimataifa. Asiasa dakhilia, siasa za ndani tayari zimekuwa na mpasuko, kwa sababu tayari jeshi limeshakuwa na mpasuko, na ndio maana utaona kuna viongozi wengi leo hii wamekuwa wakijiuzuru na wengine wakitolewa madarakani na wakitolewa katika vyeo vyao kwa sababu hawaendani na siasa ya Rais Donald Trump. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna people's power ambayo inayotokea sasa, nguvu ya umma ndiyo ambayo imekuja kupasua vile vile kuongeza mgawanyiko katika siasa ya ndani, jambo ambalo sasa rais wa Marekani limekuwa likimpasua kichwa na hajui namna gani ya kuweza kujinasua, kwa sababu imeonekana kwamba vita hii imekuwa ni sehemu ya kupandisha gharama na mfumuko wa bei wa vitu ndani ya nchi ya Marekani, jambo ambalo linasababisha raia waishi katika hali iliyokuwa mbaya kwa maslahi ya watu wachache. Lakini wakati huo ukiangalia asiasatul kharijia, hizi siasa za nje ndio ambayo pia zimekuwa zikichangia kumwathiri zaidi, kwa sababu alikuwa anategemea msaada mkubwa kutoka katika nchi za NATO, ikiwemo Ufaransa, Uingereza pamoja na Hispania. Lakini utaona majibu ya Ufaransa, utaona majibu ya Uingereza, utaona majibu ya Hispania pamoja na majibu ya Almania, Ujerumani, wamekuwa wamejikataa kabisa kutoingilia vita hivi, kwa sababu na wao wamekuwa ni waathirika wakubwa kwa kufungwa mlango huu wa Hormuz, kiasi kwamba hawawezi kukubali maslahi yao yavunjike kwa sababu ya Marekani. Tumefahamiana vizuri? Ndio maana tunasema kwamba kwa kadri ambavyo Irani atakavyoenda kuvumilia vita hivi na kuhimili mikiki hii, ndivyo ambavyo atakavyokwenda kujitengenezea ushindi wake. Hivyo basi, ndugu zangu, kwa haya machache ni kuombe endelea kusubscribe channel yetu, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele, kushare pamoja na kucomment. Lakini tulipata kuzungumza katika kipindi kilichopita kwamba moja kati ya vitu ambavyo husababisha Marekani kupata ushindi zaidi dhidi ya mataifa mengine ni propaganda inayochezwa katika vyombo vya habari. Hapa juzi tumepata kuona matukio kwamba kuna ndege za Marekani takriban tatu ambazo mbili ambazo ziliripuka, lakini taarifa kupitia Rais Donald Trump ambaye amekuwa kama vile mfano wa kasuku, anasema kwamba ndege hizo walizilipua wao wenyewe baada ya kuwa kwamba zimepata ihtilafu na kuhofia kwamba zinaweza zikatua alafu zikachukuliwa na Wairani wakaiba teknolojia. Kwa hiyo wao wakaamua kuzilipua ndege zile. Lakini wakati huo msemaji wa jeshi la Irani anasema hapana, ndege hizo tumezilipua sisi na jumla tumelipua ndege takribani 4. Katika ndege tano tumelipua ndege 4 ambazo mbili ni helikopta na mbili ni hizo ndege ambazo zilitumwa kwa ajili ya kufanya mashambulizi. Jumla ni kwamba wapo ambao waliotekwa katika marubani, japokuwa kule Marekani anatengeneza tena propaganda ya kuwadanganya watu kwamba ametuma jeshi lake la Delta Force ambalo likafanya operation kubwa ya kuweza kuokoa hawa marubani. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba anachezea mindset za watu, anatengeneza scenario hati ya kutaka kuwadanganya watu ionekane Kwamba yeye ana uwezo wa kuingia sehemu yoyote na wakati wowote na kupiga popote na kufanya chochote, jambo ambalo anataka kudhoofisha uwezo wa fikra wa jeshi la Iran, kuona kwamba wao sio tupu, lakini kuudanganya ulimwengu ili uendelee kuamini kwamba Marekani ni taifa kubwa, Marekani ni superpower in the world, Marekani ana uwezo wa kufanya chochote, na kuwaonyesha watu kwamba hii vita ambayo inaendelea kwa sasa bado haijaanza, kwamba ana uwezo wa kufanya mashambulizi zaidi ya hivi anavyofanya. Lakini wakati huo huo tayari Wairani wanajua, wameshawakamata hawa watu na wamewaonyesha live kwamba hawa watu wanao. Na hiki kinachozungumzwa maana yake ni kutaka kuudanganya ulimwengu kwa kupitia vyombo vya habari ili kuweza kuendelea kutengeneza picha ya kuonyesha kwamba Marekani it is a superpower in the world, kwamba ndiyo superpower in the world, kwamba Marekani it is a superpower militaries in the world, kwamba Marekani ndiyo ina jeshi kubwa lenye uwezo wa kuweza kufanya chochote ndani ya taifa la Iran. Ndugu zangu, kwa miongo mingi sana taifa hili la Marekani pamoja na nchi za Magharibi zimekuwa zikitumia propaganda kubadilisha mindset za vijana wa Kiafrika, kubadilisha mindset za wanawake wa Kiafrika, kubadilisha mindset za watu katika mataifa mengine, na sio Afrika tu bali katika mataifa mengine. Na wamekuwa wakitumia hii kueneza, kufuta tamaduni za mataifa mengine na kuwalazimisha watu kuelekea katika tamaduni ambazo wanazozitaka. Lakini ndio hawa ambao wamekuwa watetezi wakubwa wa haki za binadamu, jambo ambalo ni kinyume na matendo yao leo wanayoyafanya, kwamba ukizungumzia amani, ukizungumzia haki za kibinadamu unaambiwa usiue mtoto, usiue nafsi, usiue wanawake, usiue. Lakini leo unaweza ukaona namna gani wao wanavyovunja haki za kibinadamu kwa kwenda kushambulia hospitali, wanakwenda kushambulia miundombinu, wanakwenda kushambulia shuleni. Hivi tunavyozungumza shule takriban 600 zimeshambuliwa, mahospitali yameshambuliwa kwa ajili ya kukata ile huduma nzima. Sasa ndio hao leo wanaokuja kwa kupitia vyombo vya habari wanatetea uhuru wa haki za kibinadamu katika mataifa mengine. Vijana wetu kwa kuwa hawana uelewa, tayari wamekwisha haribiwa saikolojia zao kwa muda mrefu. Ndio hao leo wanaona kwamba Marekani ndio mtetezi wao, wanaona kwamba Marekani ndio muhimili wao, wanaona kwamba Marekani ndio nchi ambayo, ndio taifa ambalo litakalosababisha wao kuwa na maisha mazuri. Lakini hali kadhalika na wanawake vile vile, ndio hao ambao leo wanaiga, ndio hao leo wanasikia uhuru wa uhuru, lazima mwanamke awe huru, uhuru wa kutembea uchi, uhuru wa kujiuza mitandaoni, uhuru wa kukatika ovyo, uhuru wa kuondoa thamani ya kujitambua, uhuru wa kujielewa, uhuru wa kujijua wao ni wakina nani na nini wanachotakiwa kufanya. Haya yote kwa vijana wetu yameondoka, hasa kwa vijana walio wengi haya yote yameondoka. Wanawake walio wengi haya yote yamefanyaje? Haya yote yameondoka. Ndugu zangu, hakuna atakayeweza kutuonea huruma isipokuwa sisi wenyewe. Tuzinduke, tuelimike, tujifunze, tujue malengo yetu ni nini na hapa tupo tunatakiwa kufanya nini. Tuondokane na fikra za kusikia na kuiga yale ambayo hayatuletei natija yoyote zaidi ya kutuangamiza kwenye jamii yetu. Endelea kusubscribe, endelea kubonyeza alama ya kengele, endelea kushare, kulike pamoja na kukomenti. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi Shahrawi TV wa shukran.